Ni namna gani kupungua uzito kwa haraka kunachochea mawe kwenye nyongo? Kama umekuwa ukisikia kwamba kupungua uzito kwa haraka sana kwamba kunachochea tatizo la mawe kwenye nyongo, basi leo niko hapa kwa ajili ya kufahamisha swala hilo. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Kama ni mara yako ya kwanza kwa channel yangu na kama hujabaria subscribe, nikusihi tu usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kwenye alama ya kengele, lengo usio nakosa taarifa pindi ninapokuwa nimekuletea video zangu ambazo zina mafundisho mbalimbali. Bila kupoteza muda, tuingie kwenye mada, mawe kwenye nyongo kwa sababu ya kupungua uzito kwa haraka sana. Kupungua uzito kumekuwa ni mahubiri ya kila siku ambao watu wanene wanaambiwa, na ni bahati nzuri kwamba kuna programu nyingi ambazo zimeanzishwa na baadhi ambazo zinahusisha matumizi ya supplement ambazo nyingi wanakupromise kwamba utapungua uzito kwa haraka bila kuwa na shida ya aina yoyote. Na baadhi wamekuwa wakipungua uzito kwa kutumia upasuaji ambao ni gastric bypass surgery. Lakini licha hizi diet zinakupromise kwamba utapungua uzito kwa haraka sana na ukifanya upasuaji utapungua kwa haraka sana, ni bahati mbaya wengi wanafuata taratibu pasipo kujua madhara ya kupungua uzito kwa haraka sana ndani ya muda mfupi. Kwa mujibu wa tafiti wanazidi kusema kwamba watu waliofuata diet ambazo zinasababisha mtu kupungua kwa haraka sana ndani ya takriban wiki 16, asilimia 10 mpaka 12 yao wote waliishia kupata mawe kwenye nyongo, wakati wale waliopungua kwa njia ya upasuaji ndani ya miezi 12 hadi 18, asilimia 30 yao walipata mawe kwenye nyongo. Sasa je, ni namna gani kupungua uzito kwa haraka sana kwamba kunachochea mawe kwenye nyongo? Nikufahamishe tu kwamba ni hivi kwamba unapoanza kupukutisha uzito, unapoanza kuunguza mafuta ni kwamba cholesterol ambayo ni mafuta ya rehemu kwamba huwa yanaanza kuzalishwa kutoka kwenye mafuta yako kule kwenye seli yako ya mafuta kwa wingi sana. Huwa yanapelekwa kwenye damu, kwenye damu yanapelekwa kwenye ini, kwenye ini mwisho wa siku huwa yanapelekwa kwenye mfuko wa nduru, ambapo kule mfuko wa nduru ambapo kwamba ni gallbladder sasa, ambapo kule kuna nyongo. Na tunafahamu nyongo ni ina kazi nyingi, ikiwa pamoja pia ni kusaidia kutuondolea mafuta haya rehemu kupitia utumbo, kupitia mfumo wa mmeng'enyo. Na of course huwa pia inasaidia kwamba yale mafuta yasiweze kuganda. Kumbuka, unapozidi kuongeza kiwango cha mafuta ya rehemu kwenye nyongo, nyongo huwa haiongezeki, inabakia constant. Kwa hiyo mafuta ya nyongo yanapozidi kuwa yanapokuwa mengi kuliko ile nyongo, ni kwamba yale mafuta huwa yanatengeneza mabonge mabonge ambayo huwa kwamba ni mawe. Kwa hiyo yale mawe huwa si mawe kama kokoto, ila bali ni mawe ambayo yametokana na mafuta ya rehemu kuganda. Kwa hiyo ni mawe ya rehemu, mafuta ya cholesterol. Kwa hiyo hivyo ndio namna ambavyo mtu kupungua uzito kwa haraka sana kunachochea mawe kwenye nyongo. Kwa hiyo kadri unavyozidi kupungua kwa haraka sana kupukutisha uzito wako, ndo kadiri unavyozidi kupampa mafuta ya rehemu kwa wingi sana, ndo kadri unavyozidi kuongeza hatari ya kupata mawe kwenye nyongo. Sasa ni katika mazingira yapi kupungua uzito au mtu mnene ambaye anatarajia kupungua uzito atapata mawe kwenye nyongo? Ni katika mazingira makuu matano. Namba moja ni pindi tu mtu anapoanza hizi diet ambazo hazijapangiliwa vizuri akiwa tayari na kitambi. Mtu ambaye ana kitambi na ameanza hizi diet, of course huwa yuko tayari kupata tatizo la mawe kwenye nyongo. Pili, ni pindi tu ambapo mtu huyu mnene anapokuwa amepungua kwa zaidi ya asilimia 24 ya uzito ambao alianza nao kipindi anaanza hizo diet, hizo program ama kipindi amefanyiwa upasuaji, huyu mtu yuko tayari kupata mawe kwenye nyongo. Tatu, ni pindi tu kwamba umeingia kwenye program au kwenye ulaji au kwenye diet ambayo inakupelekea wewe kupungua uzito kwa wiki zaidi ya kilo 1.5, basi wewe uko hatarini kupata mawe kwenye nyongo kama ukiendelea na programu hiyo. Nne, ni kwamba ni pindi ambapo wewe umefuata diet ambayo haikupatii kalori, nishati ya kutosheleza mwili. Yaani kalori hiyo kwenye hiyo diet ni ndogo sana, inapatia mwili kalori ndogo, na isitoshe kwamba ile diet zako ni kwamba zinapatia mwili kiwango kidogo sana cha mafuta, basi wewe hapo uko hatarini kupata tatizo la mawe kwenye nyongo. Mwisho ni kwamba ni pindi ambapo mtu huyu mnene ameanza diet hizi akiwa na kiwango kingi cha mafuta kwenye damu, ana high serum triglycerides, basi huyu yuko hatarini kupata mawe kwenye nyongo.
Ni katika mazingira hayo makuu matano, mtu mnene ambaye yuko kwenye hizi programu za kupungua uzito, za kupukutisha uzito, yuko hatarini kupata mawe kwenye nyongo. Kwa hiyo unapotaka kupungua uzito, hakikisha unapata approach nzuri, utaratibu mzuri ambao unakusaidia wewe kupungua uzito taratibu pasipo kupukutika kwa haraka sana. Ni katika namna hiyo tu kwa mtu mnene ambaye anahitaji kupungua uzito anaweza kama amejikinga na tatizo la mawe kwenye nyongo. Kwa hiyo leo nilihitaji kufahamisha haya kwamba kama ulikuwa hujui kwamba kupungua uzito kwa haraka sana kuna shida, basi leo fahamu kwamba kupungua uzito kwa haraka sana kunachochea mawe kwenye nyongo. Hivyo nikutakia wakati mwema, kwa heri.